Au ikiwa ni siku ya tatu ya utekelezaji wa bima ya SHA, Wakenya bado wanazidi kuhangaika kupokea huduma haswa katika hospitali za kibinafsi, hospitali kadhaa zikiwa zingali kujisajili katika mfumo wa SHA. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, Wizara ya Afya imetoa wito kwa hospitali kukoma kuwazuia wagonjwa waliokuwa wanapokea matibabu kupitia NHIF.
Hapo jana Wakenya wengi walipokea jumbe kuhusu data zao za NHIF kuhamishwa katika bima mpya ya SHA. Hii leo Wizara ya Afya imevunja kimya chake kuhusu suala hili na kusema kuwa mpito huo umezingatia sheria ya notisi 147 ya mwaka 2024 inayopatia wizara hiyo ruhusa ya kuhamisha data za Wakenya wote waliosajiliwa katika NHIF mpaka bima mpya ya SHA.
Sasa hivi wale ambao wamejisajili ni watu milioni 2.3. Siku ya mwisho tarehe 30 Septemba watu waliojisajili ni 150,000 kwa siku moja.
Vile vile, Wizara ya Afya imetaka wagonjwa wote waliosajiliwa katika bima ya NHIF kwa kutumia bima hiyo kwa kimatibabu kabla ya tarehe 10 mwezi wa Septemba mwaka huu wasizuiliwe hospitalini. Kwa sasa baadhi ya hospitali za kibinafsi zikiwemo zile zilizo vijijini zingali kujisajili katika bima ya SHA. Taarifa kutoka Wizara ya Afya ikiashiria kuwa hospitali zote za umma zimejisajili huku asilimia 60 pekee ya hospitali za kibinafsi zikijisajili.
Wakati nilikuwa seneta, tulikuwa tumepiga msasa siku moja, tukaona kati ya bilioni 60 za NHIF, bilioni 38 zilikuwa zinaenda kwa hospitali za kibinafsi, 8 kwa hospitali za umma na 7 kwa hospitali ambazo ni za makanisa na madhehebu na dini.
Kwa mfano, katika hospitali ya Pearl, msimamizi wa hospitali hii anatuarifu kuwa hawawezi kujua ni mgonjwa yupi amejisajili katika bima ya SHA kwani hospitali hiyo haijaweza kuingia katika mtandao wa SHA.
Sisi wenyewe hatujapata access ya ile portal, so kwa hivyo kwa saa hii hatuwezi ku identify, hatuwezi kujua nani ameregister kwenye portal ama nani hajaregistiwa.
Katika kliniki ya macho katika hospitali ya rufaa ya Iten, wagonjwa wamejipata kwenye njia panda kufuatia mpito huo, huku gharama ya matibabu ikiongezeka maradufu. Kwa sasa ni wagonjwa 10 pekee waliofika hapa kupokea matibabu ikilinganishwa na watu 50 hapo awali.
So ningehimiza tu serikali wapate kuharakisha juu sasa mtu anakuja hospitali ukijua unatumia NHIF, hauna pesa, unakuja unaambiwa ulipe.
And this person maybe has gone for another test. You have even sent for blood sugar, you have sent for other lab work, which will cost around 2,000 shillings.
Vilevile, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi amesema kuwa wizara hiyo inafanya hima kuwekeza pesa katika kaunti ili kuwezesha utekelezaji wa bima hiyo ya SHA.
Not implementing it and not implementing it correctly is not an option. We will together struggle with the finances and ensure that UHC works.
And then we also have talked about the funding of SHA, as they call it, or SHIF, and the challenges that are likely to be faced in terms of funding.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.